Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Somo la siku ya leo nategemeana na utakavyojibu swali la kwanza. Kwa hiyo ukijibu swali ndio somo letu la siku ya leo. Wangapi na swali lenyewe lina majibu ya kunyosha mkono au kutokunyosha mkono. Wangapi wanaamini ya kwamba wao pasipo Mungu sio kitu chochote? Nanyosha tu mkono kama unaamini hivyo. Wanaoamini kwamba wao pasipo Mungu sio kitu, yani ni kitu ambacho hakipo, yani nothing, si ndio? Nothing ndio hamna kitu, si ndio? Wanaoamini kwamba me without God I'm nothing. Just raise up your hand. Okay, that's good. Sasa twende kinyume chake sasa. Tunaenda kinyume kwa kwanza tulipoishia kwamba as without God we are nothing. Then what will be if we have God? Hiyo ndio subject yetu ya siku ya leo. Kwamba kama wewe pasipo Mungu ni hakuna chochote, je, wewe na Mungu ukiwa naye ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nikajipa tu jibu pale kwamba mimi pasipo Mungu si kitu chochote, ila mimi na Mungu ni kitu. Bwana asifiwe sana. Me with God I am something. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutajifunza ya kwamba mimi nikiwa na Mungu ni kitu, kwa sababu wengi tunajua mimi pasipo Mungu sio kitu. Je, mimi na Mungu ni nani? Somo hili litakusaidia moja, kujijua wewe na kujitambua uhalisia wako wewe kwenye maisha yako na Mungu, kwa sababu kuna either you to have God or you not to have God. If you don't have God you are nothing, and if you have God you are something. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiishia tu kwamba me without God I'm nothing, it's good, lakini bado hautaweza kuendelea maisha yako na Mungu, yatakuwa ni short lived, maisha mafupi sana ya kwako wewe na Mungu. Maana hautajua kwamba nikiwa na Mungu mimi ni nini, nikiwa na Mungu mimi ni nani, nikiwa na Mungu naendaje, nikiwa na Mungu siishije au naendaje. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utajifunza kwamba me with God I am something. Naanza tu na mfano. Hii ni nini? Hiki ni nini? Jamani, kila jibu hapo ni sahihi, ni sio kafikiri nakosea. Hii ni nini? Wewe unasemaje dada? Chupa yenye maji. Mwingine? Maji kwenye chupa. Mwingine? Okay, nirahisishe swali. Ukienda pale container ukifika unamwambiaje ili upatiwe kitu kama hiki, unamwambiaje? Naomba maji ya nini, ya shilingi ngapi? So this is not a bottle with water. This is water, right? Kwa sababu ukienda dukani haumwambii naomba chupa yenye maji, unamwambia naomba maji, si ndio? Si ni hivyo? Aha, basi kama ni hivyo ni sawa. Haya maji bahati mbaya ningekuwa nimeanywa yakaisha, ningekuonyesha. Okay, nikitoa maji humu ndani, hii itaitwaje? Itaitwa chupa, si ndio? Okay. So ikiwa haina maji inaitwa chupa. A person without God is nothing. Alafu ikiwekwa maji ndani yake haitwi chupa yenye maji kwa namna ya kuelezeka, inaitwa maji. Kwa maana gani sasa? Tukija kwenye somo letu, mimi pasipo Mungu sio kitu chochote, and me with God I am something. Maana yake ni nini? Maji yakitoka kwenye chupa hii hayatabadilishwa jina, yatabaki kuitwa maji. Ila chupa hii ikiondolewa maji ndani yake itabadilishwa jina, itaitwa chupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Huyu ni mtu ambaye ana kitu ndani. Kitu kimechukua kilichoko ndani ndio kimechukua jina la jumla la chupa pamoja na kitu chenyewe. Na maajabu imetokea ni kwamba kinachoitwa jina la jumla sio hii chupa, inaitwa kilichoko ndani. Maana yake ni nini sasa? Wewe pasipo Mungu ni chupa iliyo tupu na utaitwa a vessel, just a vessel. Lakini wewe na Mungu ni chupa iliyojazwa kitu ndani, na hicho kilichojazwa ndani kinaitwa Mungu. Hebu sema Mungu. Kwa lugha nyingine, mtu ambaye anajua mimi nikiwa na Mungu ni kitu, haitwi mtu, anaitwa nani? Si umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kilichoko ndani ndicho kinatoa jina la jumla, sio kila ambacho kime contain kitu ndani. Kwa hiyo haya yanaitwa maji ya kunywa pasipo kuangalia kuna nini, kuna chupa. Ila nikitoa maji ndani ikabaki chupa, inaitwa hii ni chupa. Sasa inawezekana ikawa ni chupa ya gongo, ikawa ni chupa ya maji, au ikawa ni chupa ya kitu chochote. Bwana asifiwe sana. So you without God you are a bottle, but you with God you are called the son of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua hivyo Maisha yako yataanza kutoka kwenye kubaki kusema mimi pasipo wewe siwezi, unaanza kusema mimi na wewe ninaweza kila kitu. Maisha yako yanatoka kwenye mimi pasipo wewe mimi ni mbu tu, unakuja kusema mimi nikiwa na Mungu naitwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. So you with God, you are God living in the flesh. Jesus was God in full, lakini alikuja kwenye namna ya mwilini ili kuprove ya kwamba walio wa mwili wamewekewa neema ya kupewa Mungu ndani yao. Hawaiti tena wanadamu, human, wanaitwa sons and daughters of God. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye anajua ya kwamba mimi sio kitu nisipokuwa na Mungu, ni mtu anayejua kwamba mimi ni nikiwa na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa changamoto inakuja wapi? Changamoto inakuja kwenye mindset iliyobaki kujua mimi nisipokuwa na Mungu sio kitu, na haitoki hapo kwenda kwenye mimi nikiwa na Mungu ni kitu fulani. Maajabu ni kwamba ukisoma kitabu cha Korinto wa pili, Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inajulikana kabisa, nasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale amefanyaje? Yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amekuwa kiumbe. Haijaspecify moja kwa moja ni kiumbe cha namna gani, lakini kiumbe hiki ndicho kinachomaanishwa kwenye kitabu cha Mwanzo pale anaposema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Maana yake God created something, a creature ambayo is not per se a human. Ni creature fulani ambayo sifa yake kubwa it is likeness with God, ambayo ni image ya Mungu. Maana yake God with this kind of creature ni wanafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kujua ufundi wa Mungu, angalia alichokitengeneza. Ufundi wa msusi, angalia kitu alichokisuka, na ufundi wa mfinyanzi, angalia chombo alichokitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukitaka kujua mtu ni wa namna gani, usiangalie mtu wewe unaishi sasa hivi, angalia mtu aliyeumbwa. Anasema hivi, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Huyu ni Mungu, si ndio? Na kwa sura yetu. Maana yake kutaka kumjua mtu aliye halisia ni mtu aliyeangaliwa kwenye sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Maana yake ili ujue kwamba mimi na akili kiasi gani, wewe niletee pepa matokeo natajua kwamba nina akili kiasi gani. Wala usiniulize una akili au hauna akili. You just bring an examination. Alafu nikipata mimi nitajua nina akili au sina akili. Ukitaka kujua kwamba ninajua kucheza mpira, wewe nipeleke kwenye mpira, nitakachokionyesha utajua kwamba huyu jamaa anajua. Ndicho kilichotokea kwamba amini huyu mtu aliyefanywa na kuumbwa kwa mfano wa Mungu alikuwa anafanania kazi iliyofanywa nani? Na Mungu mwenyewe. Kitabu cha Efeso 2:10 nasemaje? For we are his masterpiece created in Christ Jesus to do all the good works. Manake nini? The word masterpiece manake something of great value created with the creator, katika ubunifu wa kiwango cha juu. Manake ukitaka kumjua mtu usimwangalie mtu ambaye hana bumu, hapana. Usimwangalie mtu mwenye bumu, hapana. Angalia mtu kwa maana ya kwamba aliyetengenezwa katika ubora na kiwango cha juu cha nani? Cha Mungu. Bwana asifiwe sana. So huyu mtu sasa ndio akija kujua kwamba me with God I am something, huyu mtu maisha yake ni tofauti sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kwanza uelewe, ujue kwamba wewe ni nani. Ukishajielewa wewe ni nani, shida zingine sio za kwako. Ukishajua wewe ni mtoto wa Bakhresa, shida za kula miogo hazikuhusu. Ukishajua wewe ni mtoto wa Mo Dewji, swala la kusafiri kwenye ndege sio swala la kwenda kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. The issue comes here, you know that you with God you are something. And hiyo something ni kitu gani, kina sifa gani? Ndio moja ya sifa ni kinamfanana Mungu 100%. Alafu mbili, kimewekwa kwenye humanity form ili kiweze kumthibitisha Mungu ambaye haonekani aweze kuonekana. Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu, si ndio? Jesus Christ. Jesus means savior, si ndio? Maana yake inside is Jesus, outside is Emmanuel. Ili lengo ni nini? Jesus carried inside Emmanuel must be manifested. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sasa mtu wa Mungu, ukiwa na Mungu ni kitu, sio mwanadamu tena, ni kitu, a creature undefined, ni kitu cha maajabu ambacho kikiexposiwa leo hivi hamna mtu anaweza akaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Ndio maana Daudi anasema kwamba and now I know that I'm fearful and wonderfully made. Maanake anajaribu kudescribe uumbaji wa Mungu ulivyokuwa, kwamba aliyetengenezwa na Mungu alikuwa kwenye namna ya kushangaza na namna ya maajabu. Huyu mtu sasa anapojua kwamba mimi nina Mungu, huyo mtu anakuwa ni kitu kingine. Sio tena mtu ambaye alikuwa anatia huruma, sio mtu tena ambaye alikuwa anatiatia aibu, sio mtu tena ambaye alikuwa anasema mimi ninaogopa. Anakuwa ni kitu ambacho kinamfanana aliyekiumba 100%. If God can do everything, huyu mtu anaweza kufanya kila kitu. Kama Mungu anaweza kuokoa, huyu mtu anakuwa amepewa ule uwezo, kwa sababu yeye na Mungu ni likeness and the same image. Tofauti ni kwamba God is dwelling inside him or her, na huku nje lazima manifest kile kilichoko ndani katika jina la Yesu. Haleluya. Haitwi chupa ya maji na maji, inaitwa maji. You are called God not because you are God like God is the one who is in heaven, just because you are his image and likeness. Wewe ni matokeo na matunda ya kazi ya mikono yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. You with God, you are something very terrible. Ni kitu ambacho hakieleweki, ambacho siku kijijua, siku kijifahamu, kumbe mimi nikiwa na Mungu, yote aliyosema na mhusu Mungu ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tujifunza mambo mawili ambayo sasa wewe inatakiwa ufanye kama proof ya kuproof ya kwamba wewe una Mungu na Mungu ndiye baba yako na Mungu na wewe likeness and image. Ni copy na paste ya picha moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida inakuja wapi? Shida inaanzia hapa kwamba wewe hujajijua kwamba una Mungu. Unajua kabisa wewe pasipo Mungu ni hamna chochote. Unajua vizuri, ila hujajua wewe ukiwa na Mungu ni kila kitu. Hujajua. Sasa ili ukishajua hivyo, inatakiwa uanze kuishije. Moja, hapo nafanya sasa exercising faith, kuweza kuifanyia kazi imani. Mambo mawili in exercising faith, ili kila ambacho wewe uko uweze kuthibitika nje. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani tunasema, maandiko yanasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo, si ndio? Na imani ni kuwa na nini? Na hakika ya mambo yatarajiwayo. Sasa ili uonekane wewe una kitu na hicho kitu kinakufananisha na aliyekuumba. Yaani aliyekuumba akiangalia hivi akisema, hii ndio kazi yangu, hii ndio kazi yangu. Wakiangalia kazi wanasema wewe jamaa unajua sana, kwa sababu kazi yenyewe ina sadifu yaliyomo ndani yake. Bwana asifiwe sana. In exercising faith, mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, lazima ujifunze kuact according to the revelation. Kufanya kulingana na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya kulingana na ufunuo, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29. Kama kuna mtu anaweza akasoma chap chap, anaweza akasoma. Kumbukumbu la Torati 29:29. Na mwingine atasoma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Kama kuna mtu amefika anaweza akasoma. Amen. Anasema mambo ya sirini ni ya Mungu. Maana yake yasiyojulikana kwako bado yako kwa Mungu. Alafu anasema mambo yaliyofunuliwa kwetu ni kwa ajili yetu. Maana yake nini? Kama wewe uliamua jina lako unaitwa Sabina. Alafu bahati nzuri Mungu amekwambia wewe jina lako sio Sabina, walikuta kwa sababu tu wewe ni Mchaga kwa mfano. Wewe jina lako unaitwa Joyce. Maana tayari akifunuliwa jambo, lile jambo linakuhusu wewe kulifanyia kazi ili kila ambacho kimetoka ndani yako kiweze kuthibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nafikiri mtu aliambiwa kwamba wewe ni mjinga sana akiwa darasa la kwanza, akaendelea na tabia hiyo ya ujinga, hawezi akabadilika. Ila siku akija akaambiwa kwamba mbona una akili sana alafu unaishi maisha ya kijinga, tayari kapewa ufunuo kwamba yeye ni mwenye akili, ila ameambiwa maisha anayoishi na kijinga. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini? Revelation unaipata hiyo inakupa go ahead ya kufanya mambo. Unapofanya jambo according to revelation, unapo act according to revelation, maana yake unafanya kila ambacho wewe ndiye uhalisia wako kianze kuthibitika. Kuna watu wanakuambia hivi, leo wewe, mtu anakuambia hivi, nikitaka kesho amki. Unamwambia ukitaka wewe kesho mimi sifanyaje? Siamki. Huyo amesema nikitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake anakutengenezea mazingira ya kuishi under bondage, ya kuishi under limitations, kwamba mimi maisha yako nina, yani mimi maisha yangu yako mikononi mwake. Lakini ukiwa na ufunuo wa Kristo ya kwamba ninyi kwamba tumezaliwa na Mungu, lakini si hivyo tu, uhai wetu unafichwa ndani ya Kristo katika Mungu, hautakaa unasema Mbona ameniambia kesho nitakufa? So manake maisha yangu yako chini ya mikono yake? Hapana. Manake according to revelation you have from the word of God kwamba mimi maisha yangu yalishachukuliwa na Kristo, wala mimi maisha yangu sio mikononi mwangu tena. Hautaweza kuamini ile neno. Manake utasema kwamba kesho fulani nakufa, afu unashangaa kesho mwanaume unaamka unadundu unaendelea. Kwa sababu gani? Mungu hawezi kufa, yeye yuko hai milele yote. Ndio ambao amewaumba wote wanakuwa hai milele na milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojua kujua kwamba kilichofunuliwa kwangu nitakiwa nikifanyie kazi, utaishi na maisha unasema kwamba mimi namwamini Mungu, lakini hautaona umungu mwenyewe. Angalia kilichotokea. Yusufu katokewa na malaika kwenye ndoto, kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 18 na 19 pale. Katokewa na malaika kwenye ndoto, akaambia hivi, kamchukue mtoto nenda Misri. That is revelation. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna hila nyuma, Herode anataka kufanyaje? Kuua watoto. Kwa hiyo ufunuo unatolewa ya kwamba nenda kamchukue mtoto, nenda wapi? Misri. Ule ni ufunuo wa mambo yaliyokuwa yamestirika, anajua Mungu tu, lakini anasema yaliyofunuliwa kwetu ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Acting according to the revelation you are given inakupa go ahead ya kufanya yule Mungu uliye naye, ambaye unajua kwamba mimi ni kitu nikiwa na Mungu aweze kuthibitika, mimi ni kitu nikiwa na Mungu aweze kutokea na umungu wake aonekane. Haleluya. Asingefanya vile ku act according to the revelation, mtoto angekufa. Lakini amepewa ufunuo kwenye ndoto, asubuhi shwa kachapa lapa kwenda Misri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni nini? Ili uweze kusustain maisha ambayo wewe ni kitu na Mungu, ambayo Mungu anasema kwamba yeye hashindi jambo lolote, anasema kwamba yeye anaweza mambo yote, anasema kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Ili na wewe tabia zile za mwanzo na mwisho wewe, ili tabia zile za kuweza mambo yote wewe, you must be a person that act according to the revelation. Wewe umeambiwa kabisa ya kwamba wiki ijayo kuna kitu kitatokea hapo chuo, wewe ni siku fulani ambacho kitakuwa kibaya, na wewe unajifanya hujaelewa, unaenda na wewe unakuwa miongoni mwa wale kumbi kumbi watu watakaokamatwa na kukaangwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Haujajua revelation inayotolewa kwako ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Na utakapo act according to it, your faith is triggered. Alafu wewe utaona matokeo ya kimungu. Unashangaa siku hiyo, mimi bwana leo siendi. Siendi kwa sababu gani? Siendi tu. Unawaambia kumbe unajua nini kitu gani kipo. Wanaenda wanakutana na kitu kizito, alafu anasema ndio maana fulani hakuja. Huo ndio Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiwa na Mungu lazima ujue kwamba wewe ni kitu. Usipojua kwamba wewe ni kitu, vitu vitakupelekesha mpaka hutaamini majicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo ni jambo la msingi la kwanza, imani yako, act according to the revelation. Mungu anakuambia sasa hivi toka, toka ibadani, nenda kasome. Unasema huyu ni shetani, toka kwa jina la Yesu. Wewe bado huja distinct between God and the devil. Why? Ndani yako wewe hujajua vile ulivyo ambavyo Mungu amekumba kwenye namna ya ajabu ya kushangaza. Akikwambia acha hiki, wewe unang'ang'ana kufanya. Ndio maana ukifanya, ukimaliza unajikuta umekula hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lazima ujue kwamba mimi nikiwa na Mungu nafuata yale matakwa ya Mungu. If there is a certain revelation, just act according. Umeambiwa kwamba leo, ngoja nikutolee mfano. Nakumbuka kipindi kwa mzee kiongozi, kuna kipindi tulikuwa tunatafuta hela za vyombo. Nikasema ngoja nikatafute akili. Nilikuwa na tabia ya kusema nikatafute akili. Nikaenda ground kutafuta akili. Mungu akanipa akili fulani ya kufanya. Ile akili bwana haikuwa akili ya maajabu. Haikuwa kabisa akili ya maajabu. Yaani ajabu ajabu tu hivyo. Ilipofika Jumapili nikasema akili ile ngoja tujaribu. Nilipojaribu hiyo siku ndo tulipata hela nyingi pale Setabi kuliko siku zingine zote. Why? It was a revelation that in order for you to succeed for what you are doing, just go and do 1, 2, 3, 4. Enough. If you act according to the revelation, utaona ule uungu unathibitika. Bila kujali unathibitika kwa njia inaonekana ya kijinga sana, kwa njia inaonekana ya chini sana, kwa njia inaonekana haieleweki, lakini provide the revelation God has given to you. Hiyo ukifanya inatiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wenye kusoma hapa, nyinyi mna ushuhuda wenyewe. Yaani mtu anaambia wewe amka sasa hivi saa 6 usome. Lakini mbona nimesoma sana toka asubuhi. Wewe umeambiwa amka saa 6 kusoma. Anaamka anasoma. Hapo ndio usoma tu saa 6 ndio anatoka kwenye mtihani. Zile takataka zingine zote za asubuhi haimwatai. Why? Acting according, alafu matokeo yakitoka unasema huyu jamaa ni genius. It's not genius just because God is more than genius. Hallelujah. Na mtu anayefanya according to God anaonekana kuwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Watabaki kusema kwamba huyu jamaa anafanya fanyeje? Wasiojua wanaanza kufuata lifestyle yako. Alafu nakuta lifestyle yako kumbe unashinda ground tu siku zote. Wanaiga, wanaanza kushinda ground, mbili zinaanza kuhost test 1, test 2 0.5. Wanasema mbona sisi tunashinda ground? The issue is not kushinda ground. The issue, the revelation aliyopewa yule ni wewe uliopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu maisha yenu hayaeleweki. Kwa sababu gani? Unafikiri physical impartation is enough to make you the same as the one you are seeing. No. Wewe unaona mtu kwamba maisha yake kusoma kwake akishika daftari anasoma nusu saa anaenda kuuchapa mpaka kesho asubuhi. Wewe unafikiri kusoma kwake nusu saa ndio kunamfaulisha. Kumbe mwenzako hapana. Hiyo nusu saa ndio amesoma ya kwenye mtihani. Wala hana akili kiasi hicho. Wewe unafikiri the same revelation will apply to you. No. Wewe ni kitu ukiwa na Mungu, kaa na Mungu, act according to the revelation, seek for revelation. Mungu atakupa ufunuo wa kwako wa kujitosheleza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unang'ang'aniza upate mchumba chuo, umepewa ufunuo kupata mchumba chuo wewe. Utaambulia mikolilo na misebule huko, hamna cha mchumba wala mnani. Why? That kind of revelation is not applied to you. Aliyepewa ufunuo huo ni kwa ajili yake, na akifanya vile watu wanasema yule huyu jamaa ni noma. Sio noma, wanasema Mungu ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unabisha aliyepewa ufunuo wa kunyosha fimbo kwenye bahari ikagawanyika, na wewe kachukua fimbo, mtu wa Mungu, nenda kwenye mto tu, sio bahari, kanyosha hivi asubuhi mpaka na kesho itafika. Bwana Yesu asifiwe sana. But if you learn to act according to the revelation, I'm telling you, utashangaa kila button unaogusa inasema kwamba tulikuwa tumeshaiwasha, tulisubiri tu utie dole gumba basi. Why? It is the revelation for you. Watoto waliokuwa wanatakiwa kufa kipindi kile cha Yesu ni wengi. Aliyepewa ufunuo kukimbia ni Yesu. Kwani wengine wale hawakuwa wana wa Mungu? Na wenyewe kwani wana wa Mungu. Ila ufunuo ule haukuwa sehemu yao. Na aliyefanya vile aliona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo pale ambapo mchana kuja kukuangia usiku anajua kesho tunaenda kuweka matanga. Alafu kesho yake asubuhi wanashangaa mwamba anatoka kwenye chumba. Huyo anaenda kazini anarudi. Wanasema what has happened? Sisi tumefanya kila kitu, wanajua I am something when I have God in my heart. Hallelujah. Wanajua kwamba mimi nina kitu nikiwa na Mungu, sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo akija wakafanya vitu vyao, anafanya vitu vyao, wanafanya vitu vyao, anawaambia nyinyi pimbi tu, fanyeni, mkimaliza muondoke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bosi anakuambia kuanzia wiki ijayo itakuwa ni 1 2 3, masharti kibao mengi sana. Alafu Mungu anakuambia hivi, kila silaha inayofanyika haitafanikiwa dhidi yako. Unasema alafu kila neno litakanuka juu yako utalihukumu kuwa mkosa. Alafu unamalizia na huo ndio urithi wa wana wa Mungu. Kasemaje? Wiki ijayo kutakuwa na kitu fulani. Revelation ukishikilia utashangaa wengine hata kama mambo 100, wengine wote huyu mtu kaka. Alafu wewe mwamba ti ti unadunda tu mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Why acting according to the revelation? Imani hiyo naizungumza imani. Imani ni kufanya. Usipofanya utabaki na imani, imani, imani tu mpaka kesho. Imani ni kufanya according vile Mungu amesema. That's one. Two, acting according to the word of God. Jambo la pili ni kufanya sawa sawa na neno la Mungu. Kufanya sawa sawa na neno la Mungu. Ukijua kwamba mimi ni kitu nikiwa na Mungu, fanya neno la Mungu. Lifanye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu lifanya. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Mathayo mtakatifu 4:4.
Neno la Mungu linasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen. Mtu hataishi kwa nini? Kwa mkate tu. Kuna kuishi kwa mkate, ndio maana akaweka neno tu. Kuna kuishi kwa mkate, ila mkate sio maisha yote. Kuna kuishi kwa mkate, alafu kuna kuishi kwa neno, kwa kila neno. Hasa neno la Mungu ni hilo hilo unasoma kwenye maandiko, neno la Mungu hilo hilo unasoma wapi? Neno la Mungu hilo hilo. Lakini kwa nini ukijiangalia wewe, mbona hapa maandiko nayaweza mambo yote katika njia ya nguvu? Mbona mimi naona napelekewa moto tu na kila kitu? Naanza kusema inakuwaje hapa? Naweza mambo yote, mbona mimi huku siwezi chochote? The problem is moja, unajua you are nothing with God but you don't know you are something when you have God. Usipojua kwamba wewe ni kitu ukiwa na Mungu, Hata usome maandiko mwanzo mpaka Ufunuo, utasoma ukimaliza hivi, naye Yesu akawatokea akamwambia amani iwe juu yenu. Lakini wewe akitokea tu lecturer, kaa amani nakimbia yenyewe. Unasema mbona huko alikuwa anaambia amani iwe juu yenu, mbona mimi amani nikimbia? The problem sio amani kukimbia, the problem you have not learned to act according to the word. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanaposema kwamba wewe ni mtu fulani, learn to go and search for it, then have action on it. Wewe unajua kila siku unasema wewe ni kichwa sio mkia. Kichwa sio mkia. Lakini kila siku unajiona wewe ni mkia. Hasa ukipata max chache. Unajua watu wanajua ukichwa ni kupata. Mimi nakumbuka mwaka tatu semester ya kwanza. Semester ya kwanza ilikuwa ni somo, ilikuwa ni PH Electronics test 1 120. Nikasema kumekucha. Kati ya kitu ambacho mimi nilikuwa najipa imani hata nipate moja mimi siwezi nikasapa. Hicho nilikuwa najipa nguvu kwamba hata nipate moja mimi siwezi nikafanyaje? Nikasapa. Kwa sababu gani? Ni kipindi niko first year kuna course, ile course kama kuelewa nilielewa asilimia 20 ya 100. Kwa sababu nilikuwa kwenye kipindi ukitoa kumevurugwa bado usingeingia. Alafu ile course si ikatokea nikafaulu. Nikasema nimefaulu hii. Ah, hamna course nitafeli tena. 120. Sema safi. Sasa kuna mtu na yeye hivyo hivyo akipata 120 anasema Mungu imeandikwa nitakuwa kichwa. Sikiliza, kuwa kichwa sio kupata 100 tu blaza. Kuwa kichwa sio kupata hizo unazozifikiri tu. No. Kichwa ina maana nyingi, si ndio? Sasa wewe haya, ngoja sasa usomie ngoja kitu kimoja. Huyo huyo ambaye amepata, yani kufaulu ni vizuri, mimi napenda. Amepata 18, wewe umepata 1. Lakini anakuja kisha anakufuata. Anakuambia hivi, aisee, yani hapa na hofu. Sijui kama nitapata yani kapata marks nyingi lakini bado ana hofu ambazo zina kwamba yani kana kwamba tena kufeli. Sasa unasema wewe umepata 18 alafu na hofu. Mwamba na moja na dunda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu uliye naye ndani ukiwa naye, wewe ujue kwamba kila alichokisema ni kweli, naamini kwako. Kwa hiyo you just stand, act according in prayer. Nenda kwenye maombi, sema hivi, imeandikwa mimi si ni kichwa sio mkia, mimi nitakuwa kichwa kwenye kila eneo. Using'ang'ane na max. Kuna wakati mwingine max Mungu hataki upate nyingi. Wewe ukipata nyingi, sio muhani msukuma kama mimi, lakini utajua chuo kizima jamaa akapata 19 20. Ndio maana muda mwingine unapewa moja ili kile kihaya kyake ke. Sema huyu dogo nikimpa 18 huyu, chuo kizima hapa kitajua. Alafu siku akianguka watajua tena anamwabudu Mungu fulani, nitaaibika. Sema wewe pata mbili, unapata mbili. Unalia sema hivyo hivyo, unajiona wewe ni mkia. I'm telling you kwamba kila neno lililosema na Mungu ukifanya na kuliamini. Kuliamini maana yake nini? Kuanza kuishi kama lilivyosema. Unaishi na neno kama vile neno unaliona. Kama imeandikwa kwamba wewe hautakufa utaishi. Hata kama unaona kwamba hapa sasa ndio ajali hapa, kule chini naona lile pale jiwe naenda kupiga kichwa hivi na hivi, nasema no, atawatuma malaika zake nao wataniokoa. Unajua malaika waniokoa, hafi mtu hapa kwa jina la Yesu. Sitakufa bali nitafanyaje? Nitaishi. You start acting according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua wewe ni kitu na Mungu, wewe ni kitu, wewe sio pimbi kama pimbi wengine. I'm telling you. The problem ni nini? Wewe unaishi kama wengine bila kujua kwamba wewe ukiwa na Mungu ni tofauti kabisa. Wakilia na unalia, sikiliza nikwambie hivi. Hakuna kitu kama hicho. Kama wakilia waseme hivi, hata kama na mimi nikiwa kulia hapa na kaza na kaza na kaza, unakaza hakuna neno la Mungu hamna hapa ali mtu. Wewe wanalia na wewe? Wakiomboleza na wewe? Wakifanya sikiliza nikwambie kitu kimoja, wewe na wao hamtakuwa na tofauti. Utabaki kusema I'm nothing without you God. Yes, it is true, but you must know I am something if I have you God. Na kama na wewe Bwana, mambo yote nayaweza kwa jina la Yesu. Kama na wewe Bwana, nashinda na zaidi ya kushinda. Kama na wewe Bwana, kila iliyosema kwa ajili yako linafanyikiwa. Kama na wewe Mungu, mambo yote ambayo umeyakusudia kwangu lazima yatimilize katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jua wewe ni kitu. Usiishi kama ponjolo tu mmoja eleweki. Wewe ni kitu. Hebu sema mimi ni kitu. Nikiwa na Mungu mimi ni kitu. Na hicho kitu hakieleweki. Kikitaka kueleweka hapa, kila mmoja anakukimbia. Ndio maana Mungu akasema utukufu wake aufiche kwenye miili hii. Kwa sababu wewe na Mungu likeness, image. Maandiko yanasema hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Maana yake ni kwamba ule utukufu wa Mungu uliopewa wewe ukiwa exposed, no one will come to you. Utakosa marafiki, utakosa mashosi, utakosa kila kitu. Why? No one can stay with God and continue living.
Ndio maana Mungu kauficha kwenye vyombo hivi vya udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili vyombo vya udongo vifanye vyenyewe, itakiwa vijue kuact according. Anasema mzee baba anasema nini? Ufunuo katoa ufunuo gani? Tufunge kesho, mnafunga. Unashangaa hamnaga mifungo mingi, ni mifungo michache, lakini kila mfungo ni tap fa tap fa. Haleluya. Akitaka kukuexpose wewe utajikimbia mwenyewe blaza. Kwa nini? Utukufu wake kauficha ndani ya vyombo vya udongo ambao ni miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ujue ya kwamba ukiwa hauna Mungu wewe ni sio kitu chochote, ila ukiwa na Mungu wewe ni kitu. Hakuna kitu ambacho kitasimama dhidi yako kitakachokuweza. Hakuna vita utakayoipigana utakayokuwa na option mbili. Always God anapokuwa kwenye vita hana option mbili. Option hii tu ni kushinda basi. Hakuna Mungu anemzidi Mungu. Ndio maana Daudi alipenda kwenye vita akasema, wewe unanijia kwa fimbo na panga na kila kitu, but me nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa nani? Wa majeshi. Anajua hii siri ya kwamba yeye akiwa na Mungu ni zaidi ya Daudi. Yeye akiwa na Mungu ni zaidi ya Goliath. Akiwa na Mungu ni zaidi ya kila takataka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana akasema hapa, I'm opting now to come in the way God created me. Sio vile ambavyo nimefanywa kutoka kwa baba yangu na kwa mama yangu. Sio vile ambavyo nimetritiwa na kaka zangu mimi kuwa mchunga kondoo. I'm coming as the one who was created by God. Hallelujah. Tatizo hilo nalo unalifuata tatizo unalifuata kwa ulivyo wewe. Unajiona ni shoti, unajiona ni mnene kama Pasco, unajiona hauna akili. Ndio maana tatizo linakupelekea moto kama hauna akili. Lakini leo from today just know, mimi nikiwa na Mungu, na Mungu tatizo gani hilo? Ni hapa wewe, u nani wewe mlima mrefu? Mbele ya Zerubabeli utakuwa tambarare. You just stand, walk according to the word. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hapo ukijua wewe ni kitu ukiwa na Mungu. From today, wewe jua wewe sio mtu, wewe ni kitu tena cha ajabu ambacho tu ni kabila lako ndo limekufunika funika. Umezaliwa kwa Wasukuma, umeshakuwa mkulima. Umezaliwa kwa Wachaga, wamekufundisha kufanya biashara na kutambika tambika. Umezaliwa kwa Waha, wamekufundisha kurukaruka kwenye ungo. Lakini in reality wewe sio Muha, wewe sio Msukuma, wewe sio mtu yoyote, ila wewe ni kitu just because you have God. Ukiwa na Mungu lazima ujue kwamba mimi sio panzi, mimi sio sisimizi, mimi ni mwana wa Mungu. Simama juu kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu haya maneno ya wao kuwa yani sijui si wameambiwa, I don't know. Lakini yani it's like, yani mtu anakuambia hivi, bana mimi ni wa hivi hivi. Hiyo kauli ukisikia kwa mtu si unaelewa. Mtu anakuambia, yani mimi bana ni wa hivi hivi. Yani kuna maneno tayari yameshatengenezwa ndani ya mioyo yao. Yani wao wameshajua ni wa hivyo hivyo. Sikiza nikwambie kitu, wewe sio wa hivyo hivyo. Wewe ni kwamba tu hujui kwamba ukiwa na Mungu wewe sio mtu, wewe ni kitu. Na hicho kitu ni very marvelous. Umeambiwa kwa kwamba yani mimi bana ni wa hivi hivi, mimi ni wa bana na hivi hivi. Na kingine kinachokufanya ujione wa hivyo hivyo ni kwa sababu ya environment uliopo. Unajua ukiwa shuleni ukifeli unajiona kabisa wewe huna Mungu, ukifeli. Unajiona kabisa na Mungu. Na hapo umefeli hata hujui kwamba umekuwa wa mwisho au sio wa mwisho. Na ukijua umekuwa wa mwisho unahama na chuo. So kuna watu ambao mioyo yao imeambiwa maneno, yani hali ulizonazo ndio wameambiwa kwamba wao ndio wako hivyo hivyo. Yaani mtu ameambiwa, si kaambiwa, I don't know, lakini ni maneno yako kwenye moyo. Swali aambiwa, si amejiambia mwenyewe, lakini yako kwenye moyo wao. Yaani anajiambia tu, mimi ni wa hivi hivi. Na anavyojiambia ni wa hivi hivi, sio kwenye vitu vizuri, ni kwenye vitu vya kawaida, vya chini, low quality kabisa. Kwambia, mimi bana huwa ni wa hivi hivi. Sikiliza, tunaenda kuomba kwa dakika moja hapa. I don't know maneno gani unajiambia, but I know there is. Sema tu kwanza leo kwamba mimi sio kitu nikiwa na Mungu, but mimi ni kitu nikiwa na Mungu. Kila neno ambalo limesemwa kinyume na mimi, neno nalihukumu, alafu natamka maneno ya neema kwenye maisha yangu. Kwa sababu ukiendelea kuishi hivyo utakuwa na picha ya Mungu isiyokamilika hata siku moja. Kwa dakika moja nenda kamwambie Mungu, just 5 minutes. Katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu Mungu leo unafanya. Rakosi egramano.
Granosa la brahasije le bragades. Tazolo bregedili musana. Janti lo bragasiakra angro mose. Joro gronoske vere magrenes. Ranta la dianosia ma. Kila linaloinuka ndani ya mioyo kuwaaminisha kwamba katika hali wanazopitia wao ni wa vile vile, katika hali wanazopitia wao ni wa hivyo hivyo. Ninayakataa na hukumu ya maneno kwa jina la Yesu. Wao ni kitu wakiwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Wao ni vitu, tena vitu vya thamani wakiwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, nakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Baba, nakuinua kwa sababu unatosha. Asante Yesu kwa sababu Mungu unafanya ndani ya mioyo yao pasiwe na hukumu, ndani ya mioyo yao pasiwe na hatia, ndani ya mioyo yao wasione ya kwamba ni wa kawaida, kwa sababu umewafanya kwa namna ya ajabu na kushangaza katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila neno na kila andiko lililosimama kwa ajili ya kuhukumu na likataa kwa jina la Yesu. Kila neno la maisha kwao wakatembee katika mfano wa utauwa, mfano na sura halisi ya kwako Mungu. In the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa sababu ni mwema. Asante kwa sababu Mungu wewe unatosha. Nakushukuru mfalme kwa maana unastahili. In the name of Jesus Christ. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Asante Yesu kwa neema yako na nguvu zako. Tunakushukuru mfalme kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya siku ya leo, e Bwana. Tupe neema tena kwa siku nyingine. Mungu leo tuzidi kuwa na mkono wako na nguvu zako. Asiwepo mmoja atakayepungukiwa, bali Mungu leo alichokikusudia kikafike. Kama ambavyo Mungu umekusudia kuamsha, ndio Babu kaamshe ndani ya mioyo yao, kujua uhalisia wa ufanano wao na wewe, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Thamani zao zikainuke tena, na thamani zao zikawe vile ambavyo umekusudia, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen.